Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapenda dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Katonda Murungi, Obude Bona. Sababu za kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Leo ni sherehe ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Nyota njema huonekana asubuhi. Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, lakini nyota njema huonekana jioni pia. Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Ilikuwa tarehe 1 Novemba mwaka 1950. Papa Pio wa 12 alitangaza kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho, na ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Sasa kuwepo kwa Bikira Maria kutatusaidia na sisi, maana tunasali katika matendo ya utukufu, tendo la 4, Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Tunasema tuombe, tuombe Mungu atujalie kwenda mbinguni. Tunaomba tujaliwe kwenda mbinguni. Sasa sababu za kukingiwa dhambi ya asili Bikira Maria. Sababu ya kwanza ni kukingiwa dhambi ya asili, ndio sababu ya kwanza. Bikira Maria alitungwa mimba bila doa la dhambi ya asili. Alikingiwa dhambi kusudi atakapobeba mimba ya mkombozi asiwepo na doa, maana yeye Yesu Kristo ni safi, ana doa, ana waa. Kwa hiyo yeye alikingiwa dhambi ya asili kwa mastahili ya mwanawe. Tunasoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 966, mwili wake mtakatifu ulioshiriki kuzaliwa kwa Mwokozi akuachwa kuharibika kaburini. Yeye aliyeshiriki mwili mtakatifu usingebaki kaburini uoze. Mtakatifu Yohane Damascene anasema ilikuwa lazima mama wa Mungu aliye huru na doa la dhambi atwaliwe mbinguni na mwili wake uliotukuzwa. Pia Mtakatifu Germano wa Konstantinopo alisema haiwezekani mwili uliokuwa hema la Mungu kuacha uharibike duniani. Kwa hiyo hapatikani kaburi. Makaburi mengine yameandikwa hapa amelala, lakini kaburi la Bikira Maria ni hapa hayupo, alipalizwa mbinguni. Pili, kwa sababu gani alipalizwa mbinguni? Heshima kwa mama wa mkombozi. Heshima tunayowapatia watakatifu inaitwa dulia. Naomba tuseme dulia.
Dulia,
Heshima kwa Mtakatifu Yosefu inatangulia heshima kwa watakatifu wote, inaitwa protodulia. Naomba tuseme protodulia.
Protodulia,
Lakini heshima kwa Bikira Maria inazidi ya watakatifu na malaika, inaitwa hyperdulia. Naomba tuseme hyperdulia, yani hyper above, juu ya yale watakatifu.
Hyperdulia.
Kwa hiyo Yesu kama mwana mwema alimpa heshima kuu mama yake kwa kumshirikisha utukufu wake mbinguni. Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux anasema kwa heshima ya mwana wake Maria alikuwepo sasa mbinguni na mwili wake. Na Mtakatifu Alfonso wa Liguori anasema Yesu hakuruhusu mwili wa Maria mama yake uoze. Pale alipo mama ndipo mwana yupo, palipo mwana na yupo mama. Naomba tuseme alipo mwana yupo mama, alipo Yesu yupo mama.
Alipo mwana, yupo mama, alipo Yesu, yupo mama.
Sababu ya tatu ni ushiriki katika kazi ya wokovu. Bikira Maria alishiriki kipekee katika fumbo la wokovu kwa kubali kuwa mama wa Mungu. Kwa hiyo alistahili kushiriki mapema tunda la wokovu. Bikira Maria ni mfuasi wa kwanza wa Yesu Kristo. Ndiye mfuasi wa kwanza wa Yesu Kristo. Namna gani ni mfuasi wa kwanza wa Yesu Kristo? Kuna wakati walikuwa wanamtafuta Yesu, na yeye akasema, mama yangu na ndugu zangu, yani kaka zangu na dada zangu, ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulitii. Kwa maneno haya kumwaibisha Bikira Maria, wa kwanza kusikia neno la Mungu na kulitii katika Agano Jipya ni Bikira Maria, na ndiyo maana anakuwa mfuasi wa kwanza wa Yesu Kristo. Nne ni mlingano wa mwanawe na Yesu Kristo.
Kama Kristo alivyoingia mbinguni na mwili wake uliotukuzwa, vivyo hivyo mama yake ameunganika naye kwa karibu, akiinuliwa kwa mwili na roho. Mtakatifu Augustino anasema, ambaye alichukua Mwokozi ndani yake akutolewa kwa maangamizi ya kaburi. Na Mtakatifu Andrea wa Krete anasema, leo dunia inapeleka mbinguni hifadhi iliyo safi ya Mungu. Kama mwana alivyofufuka, vivyo hivyo mama alipalizwa mbinguni. Tano, ni mama wa uhai, mama wa uzima. Bikira Yesu Kristo alisema, mimi ni njia, ukweli na uzima. Sasa Bikira Maria ni mama wa uhai. Tunasoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 975. Mama wa Yesu, mama wa kanisa, tayari ametukuzwa mbinguni kwa mwili na roho kama ishara na mwanzo wa kanisa litakalotukuzwa.